Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za dakika 90 za mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Singida Black Stars ambao ndio walikuwa wanaongoza ligi ya NBC Premier League, lakini hatimaye wameondolewa na kuweka nafasi ya pili. Hizi ndio takwimu rasmi za Singida Black Stars dhidi ya wananchi Yanga. Singida bila mpira walikuwa wanafanya kazi iwe ngumu sana kwa Yanga katika sehemu zote tatu, kwanza nyuma, kufika kati na sehemu ya mwisho ya kufunga. Kwa vipi? Moja, mfumo wa 4-4-2 baada ya Rupia juu kabisa kutowapa njia huru za kupiga pasi Jobu na Bakari, ndiyo maana moja, Aucho alikuwa anaombea mpira pembeni kushoto badala ya kawaida yake kuombea mbele ya mabeki wake wakati. Kwa nini? Tatu, sababu mbili. Moja, kwa sababu Singida mstari wao wa ushambuliaji ni kiungo upo karibu sana, hakuna space, maana yake riski kubwa kupoteza mpira. Mbili, kutafuta njia ya kusogeza mpira juu kwa kuwa pembeni, maana yake Kibabage anasogea juu sana na kumruhusu Chama Jeyala kwa kuwa kwenye half space ya kushoto. Nne, Singida walijua uwepo wa Chama, Azizi na Pacome, maana yake hatari kubwa ni nyuma ya mstari wao wa kiungo, kwa hiyo walipaziba sana Gego na Kamara na kuambia Yanga chances mtatengeneza pembeni ya uwanja tu kwa fullbacks wenu. Yanga waliwapa Singida raza ya dawa yao wenyewe bila mpira. Vijana wa Gamondi nao hawakuacha space kabisa, kiasi kwamba ilihitaji ufundi sana kufika kwa mstari wa ulinzi wa Yanga, na ndiyo maana walikaa muda mrefu bila shot on target. Nafikiri Singida walihitaji moja, Luna zaidi hasa nyuma ya fullbacks wa Yanga. Mbili, move mpira haraka. Nafikiri kuna nyakati viungo wao walikuwa too many touch. Tatu, shinda sana mpira ya pili ambayo kwa kiasi kikubwa Yanga walipata mingi, bila hivyo ngumu kudumisha mashambulizi. Nafikiri Yanga kuna nyakati ile one touch football yao ilikuwa bora sana na iliwasaidia kuifunga Singida. Touch na move kwa wakati na eneo sahihi, ilibaki action ya mwisho tu, shoot vizuri, pass nzuri basi, ambayo mara kadhaa ilisaidia kwa sababu ya defensive action nzuri ya Singida. Moja, mechi nzima Yanga nimeona wamefanya defensive action ela moja tu pale Bakari alipotaka kuiba mpira mbele ya Kamara, lakini dakika zingine zote walikuwa bora. Mbili, Gego baada ya mechi nzuri sana wamecheza. Tatu, Bakari plus Jobu imezoeleka Nkane sasa good game. Nne, fullback wa kulia wa Singida maua yao wapewe. Tano, Aucho maua yake apewe. Sita, Pacome Zouzoua aka Profesa what a goal poor streak apewe maua yake. Singida Black Stars 0, Yanga Sports Club 1. Wananchi Yanga tayari wameshakwisha kushikilia usukani wa ligi kuu ya NBC Premier League, wameshakwisha kukaa kileleni mpaka sasa hivi. Yanga kwenye ligi kuu ya NBC Premier League wao ndo wapo kileleni wakiwa na pointi zao 24, huku nafasi ya pili wakifuatia Singida Black Stars wao ambao wao ndo wana pointi 22 zile zile, na hii ni baada ya kupoteza mbele ya mabingwa watetezi wananchi Yanga. Unadhani ni nani atakuja kuwatoa Yanga tena katika mbio za kuwania ubingwa ligi kuu ya NBC Premier League ikiwa tayari wameshakwisha kukaa hapo kileleni? Na kama ilivyo kwa kawaida, Yanga wakikaa kileleni huwa ni ngumu kutoka. Unadhani ni timu gani ambayo itawaondoa Yanga kileleni hapo? Wewe ni yapi maoni yako? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako hapo, nasi tutakachokifanya tutaipitia, lakini pia tutakujibu. Lakini kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media.